Watu wakati walikuacha walifikiria utateseka, utahangaika, wakaongea mambo mabaya juu yako sana. So sasa hiyo wakati wameona umepambana unaendelea vizuri, wanazidi kufuatilia maisha yako na kukupigia masimu wakuuliza una namna gani. Sikiza, kuna watu uliamini sana wakakujeruhi moyo. Kuna watu ambao ulikuwa umeamini kabisa ukampa roho yako, lakini alivunja moyo wako na akavunja heshima, akakuharibia mpaka jina, akachafua mpaka jina lako. Lakini sasa hiyo anaanza kufuatilia. Sikiza, mwambie hivi, muda ambaye nilikupatia uliuchezea huo muda. So muda ambao niko nayo si ya kupoteza, ni muda tu ya kuungana na Yesu na kumpenda na Yesu. Mwambie hivi, mimi niliamua kumrudia Yesu, nikakaa na Yesu. Haijalishi kama na watoto Mungu amenipatia. Stress ni ya nini? Mtu wewe ambao unasikiza, stress ni za nini? Mungu ashakubariki na watoto. Pambana maisha yako. Endelea mbele na Mungu wako. Wacha Mungu anakupenda. Usitaki mwanadamu akupende. Mungu anakupenda. Wacha kung'ang'ana na mtu. Wewe unajaribu kwenda katika njia, yeye anaenda njia. Unajaribu kwenda kwa njia, anaenda kwa njia. Wewe pambana na kitu ambacho unajua itakuletea maisha mazuri na utakuwa maisha mazuri. Sikiza, nilikuwa uliamini huyu anakujeruhi, akufanyia yote alikufanyia. Bali leo Mungu anakupenda na Mungu anakujua. Usikuwe na mashaka, mtafute Yesu naye yuko pamoja. Tazama kitabu cha Ufunuo 3:20. Anasema, tazama niko mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu, basi naye afungue, nitakaa naye, nitakunywa naye, nitamketisha pamoja na wafalme. Nataka Yesu aniketishe na wafalme. Sina muda tena wa kupoteza. Sina muda tena wa kupoteza. Sina muda wa kung'ang'ana na mwanadamu tena. Niko na muda wa kutafutana na Yesu. Sina muda tena ya kuwaza tena mwanadamu. Niko na muda ya kuwaza neno la Mungu na kuwaza Yesu wangu na kumtukuza na kumuinua na kumwishia kila wakati. Mungu wetu ni mwema na Mungu anatupenda na ametuitia ahadi. Ahadi zake ni nzuri sana kuliko za mwanadamu. Wengine waliweka ahadi lakini hawakutimiza hizo ahadi. Ulifikia kuja katika maisha yako atakusaidia ama atakuponya maisha yako, kumbe anakuja kujeruhi na kukuumiza moyo wako kabisa, hata mpaka karibu akuzike kabisa. Lakini sasa hivi anasikia unaendelea mzuri, anafuatilia maisha yako. Tuna muda na Yesu. Mungu akubariki, akutende mema.